Tofauti nchini ili kusaidia kwa utengenezaji wa dawa ambayo asilimia 70 ilikuwa au yalikuwa yakiagizwa kutoka nchi za kigeni. Eneo hilo litatenga nafasi za ajira kwa vijana takriban 15,000. Akizungumza katika kanisa la Kirita, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu, Rais alisema wiki ijayo ndiyo atatangaza kandarasi ya kwanza ya kujenga viwanda katika sehemu tofauti ikiwemo Sagana, Busia, Eldoret na Nakuru. Viwanda hivyo vimetengewa shilingi milioni 500 na hivyo vitatenga nafasi za ajira kwa vijana takriban 15,000. Rais pia aliongeza kuwa anapania kuongeza pesa inayotoka kwa Wakenya ambayo wanafanya kazi katika nchi au ambao wanafanya kazi katika nchi za nje kutoka bilioni 4 hadi bilioni 10 kila mwaka ili kuimarisha uchumi.
Hii wiki ambayo tunaenda wiki ijayo, pia tunatangaza kandarasi ya kwanza sasa kujenga ile special economic zone ambaye tuligazette. Ile shamba ilikuwa ya Del Monte pale, tumekata eka 500, tunataka kujenga special economic zone. Tayari nimeweka shilingi milioni 500, tunatangaza kandarasi next week, kwa sababu hapo tunataka kuzalisha nafasi ya ajira kama 10,000 ama 15,000. Pale kwanza yenu ya hapa Del Monte tunataka kuwa ni mahali ya kutengeneza madawa ile ya hospitali. We are going to make this special economic zone a pharmaceutical, specifically a pharmaceutical economic zone ya kutengeneza, kwa sababu mnajua bado tunaagiza asilimia 70% ya medical commodities ama pharmaceutical commodities bado tunaagiza kutoka nje, lakini sasa tunabadilisha mambo, tutaleta factory hapa tutengeneze madawa yetu ya Kenya hapa nyumbani. I committed myself, nilisema tunataka kuongeza ile pesa tunapata kwa ile remittance ama pesa inatoka nje kwa Wakenya wanaofanya kazi nje kutoka shilingi bilioni 4, mimi nataka tufike bilioni 10 kila mwaka.
Na huku haya yakijiri ni kuwa